Naam.
Pole kwa kupoteza mchezo.
Ase mimi naumia sana ndugu mwandishi wa habari. Hii mechi tumekuwa tumeshaishinda sisi. Wewe goli inaingia kabisa kabisa na refa naona.
Kabisa, yani ametunyima goli kabisa.
Refa naona kabisa. Ni bora mashindano kwa nini yawepo sasa? Haya mashindano kwa nini yawepo? Si bora tu yailishe. Kwa kuwa mimi niko kwao goli limeingia kabisa, sisi kapiga shuti.
Kabisa.
Yaani Yanga kwa kifupi sisi tumeingia nusu. Wewe ni uonevu bana.
Tumewafanyia hujuma.
Wametuonea kabisa. Yaani ule golikipa anatakiwa afe.
Ndugu mwandishi wa habari, baba kama mimi nalia. Tulikuwa tushajua hii mechi tumeshaishinda. Hii mechi tumeshaishinda Yanga. Sasa vitu gani unavifanya? Haya mimi niko nasemaje? Huyu refa huyu ataenda motoni, hata akitubu asamehewi, atachomwa moto akaishi maisha yake yote. Anachoma moto. Mimi nikimuona namgonga hata na gari. Sasa Aziz Ki anapiga kitu, kitu kinaingia.
Imetumiza sana.
Mpira unaumia. Mimi naumia sana ndugu mwandishi wa habari. Mimi naumia sana ndugu wangu, mpira unaniumiza mimi. Mdogo wangu mpira unaniumiza mimi. Yanga goli limeonekana.
Pole sana, pole sana.
Shetani, imeshindikana wapi ahadi uliokuwa umeiahidi kwamba 90 zimekamilika kwenye kile ulichokizungumza, hawajafanikiwa kupata goli?
Mimi
Yaani siamini.
Lakini
hadi niliyoiweka imetimia, kwa kuwa mimi niliyoweka yameonekana. Nimefunga mimi goli limeonekana. Limeonekana goli. Sasa mashindano sasa ni ya nini? Bora yafutwe kabisa, tucheze ligi za ndani. Yanga kwa kifupi mimi nimeingia nusu. Wana Yanga wote tumeingia nusu. Wametubia. Mimi nawaambia hivi, Mwenyezi Mungu naomba huyu refa huyu. Naomba huyu refa huyu aende motoni. Yaani mimi nikimwona nampiga mawe ndugu mwandishi wa habari.
kwa kuna VAR
Hajaenda, anajua kabisa hili ni goli.
Mbona haijaonyeshwa?
Anajua kabisa hili ni goli. Sasa ni nini sasa tunayafanya hapa ndugu mwandishi wa habari?
Inasikitika sana.
Naumia sana. Naumia sana. Naumia mimi. Mimi Yanga naipenda. Yanga imecheza mpira. Yanga imefunga goli. Goli limefungwa. Tumefunga goli sisi Yanga. Wametuibia. Huu ni uonevu. Wanaangalia Mamelodi kwa kuwa ni ya mkubwa kafu. Huo ndio walichokiangalia, wameona kabisa. Lakini mimi nimefunga goli, Aziz Ki kaweka goli.
na wamekudhurumu.
Wametudhulumu Yanga. Sisi tumeingia nusu. Tumeingia nusu ndugu mwandishi wa habari. Sisi tumeingia nusu, wametudhulumu goli. Tumemiliki Masandauni ni kama kandondo kapu tu. Wametudhulumu ndugu mwandishi wa habari. Sasa ni mabora
Lakini Shetani, ulizungumza pengine pasi na kuheshimu dakika 90 kusema kwamba upande wa matokeo chanya unayaona kwamba upo zaidi kwa Young Africans kuliko kwa Mamelodi. Wewe unadhani ulijiamini nini zaidi na ukasahau kumpa heshima yake mpinzani?
mimi nilisema kabisa mechi itakuwa suluhu, tutaenda matuta. Lakini baadaye nikasema Yanga anaweza kafunga, lakini wote dunia nzima yote imeona goli. Sasa ndugu mwandishi wa habari, kitu gani yani? Kitu gani ndugu mwandishi wa habari?
Ahadi zote zimefyekelewa mbali.
Nilikuwa naomba mimi, lakini mimi naumia ndugu. Sina hata cha kuongea mimi ndugu mwandishi wa habari, cha kuongea sina. Zaidi ya kusema hivi, huyu Diarra nilikuwa naomba tafutwa hata nani dhahabu, atengenezewe mpira wa dhahabu apewe. Diarra ni kipa bora. Diarra ni mzuri. Diarra ndo kipa Afrika hapa hamna. Diarra anaokoa Yanga.
Anaweza sana, anaweza sana jamani.
Tuko vizuri wana Yanga, kikosi cha Yanga kiko vizuri, tuko imara, tuko poa, lakini tumedhulumiwa haki yetu. Tumedhulumiwa shamba letu, tumedhulumiwa gari letu.
Kwenye huko kudhurumiwa, una kipi ambacho umejifunza kwenye michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika, hususan kwa hatua ambazo umezifikia na hatua ambazo unataka kuzivuka?
Hii hapa nilichojifunza kwamba kwa kuwa hao hapa wakubwa wa timu hii Mamelodi wana miera sio na minini, wao wanajiona makubwa. Kwa hiyo refa ameona akiweka kati pale sio atafanyweje? Kaamua tu amue Vieira selikuwepo. Kwa nini kwenye kuni? Vieira inaitwaje?
VAR.
VAR selikuwepo. Kwa nini hajaenda kuangalia? Ina maana anajua kabisa kwamba nikiweka kati si itakuwaje. Mimi niko nasemaje, haya mashindano hapa bora hata tutashiriki kabisa.
Mbona Paulo kaenda kuangalia tena kajilipiza?
Mbona faulu kaenda kuangalia? Mbona faulu kaangalia?
Mbona penalti?
Hii Yanga mechi tumeishinda. Wana Yanga wachezaji wa Yanga wote asante.
Yaani tumeshinda.
Kwanza wapewe posho kwa kila mtu milioni 10 10. Nilikuwa naomba hata Mheshimiwa Rais zile hela awape za magoli, yani hesabu kama magoli. Nilikuwa naomba ni washtakiwa makocha au marefa hawa. Wewe ni mama lile goli afanyeje? Awape. Tumeshinda Yanga, tumeshinda.
Yaani tumeshinda.
Tumeshinda. Mpira umepiga kwenye mstari, umegonga pobwi, umerudi. Watu tumeshashangilia. Lirefa linakaa tu lina Naumia mimi, napenda Yanga kuliko babangu mzazi. Yanga ndo maisha yangu. Yanga ikifunga mimi ndo nanenepa. Yanga ndo raha. Yanga inasababisha mimi mawazo ya makodi ya manini. Tunadaiwa makodi. Yanga imefunga ndugu mwandishi habari, tumefunga. Tumefunga mdogo wangu. Wametudhulumu haki ya hii ni haki. Mimi nasema hivi, Mwenyezi Mungu, nilikuwa naomba hata huyu kocha akija kuomba msamaha, akitubu msamee maisha yake yote. Umchome moto, adhabu umpe kwanza hapa duniani.
Tafsiri ya kikosi kipana Young Africans unaona imedhihirika katika mechi hizi mbili, hususan ya Benjamin Mkapa na hata ya marejeano nyumbani kwao kwa Mamelodi Sundowns Pretoria.
Mamelodi alivyokuja hapa alicheza, alionekana kidogo. Lakini alivyoenda kule kazidiwa, kakabwa kati, kakabwa nyuma, hajaonekana, anapiga mpira mdogo mpaka kawekwa goli. Sema kilichombeba ni refa. Refa ndo kaibeba, lakini sisi ukaishwa ipita. Kwa kifupi, Mamelodi Sundowns mimi namshusha cheo, sio timu, ni timu ndogo. Sasa hivi timu kubwa da Yanga Africa. Ni hiyo ndo timu iliyobaki. Wana Yanga wote, asilaumiwe kocha, asilaumiwe sui nani, wachezaji wa Yanga wote wamefanya kazi, tumeona mpira, wana Yanga hakuna wa kumlaumu. Naomba kila mchezaji wa Yanga atafutiwe dhahabu kama kipande cha sabuni, apewe. Tumefanya kazi na mimi kwanza roho binafsi najipa ushindi. Nimeshinda, nimeingia nusu fainali. Mimi nimeingia nusu fainali.
Sasa michuano hiyo utashiriki wapi ikiwa tayari klabu bingwa umeshaondoka?
Ndio mimi kama mimi nimeingia, lakini huu ni uonevu na ni wizi. Nilikuwa naomba huyu kocha asipofungiwa, huyu refa asipofungiwa na FIFA wakampiga hata faini, basi watakuwa wamefanya makusudi. Huu ni makusudi, huu ni uonevu, uonevu wa soka. Huu ni uonevu. Tunapiga pira kubwa, tumeonesha ubabe. Sisi ni midume, sisi ni Yanga, tumefanya vizuri. Mwandishi habari, mimi naumia sana. Naumia.
Kwako ni mchezaji gani amekukosha zaidi kwenye mchezo wa hii leo?
Hawa Yanga wote wamecheza mchezo mzuri, wote wako sawa. Aziz Ki kacheza, wote wako sawa. Mamelodi hajaonekana. Yaani Mamelodi kama tulikuwa tunacheza na Kagera tu. Hajaonekana hata kidogo na kuapia. Sema ndio hivyo, kwa kuwa na hela wako South Africa wanajiona ni wakubwa. Lakini Mamelodi kakamatwa kila designer mpaka kwenye koo. Lakini na goli limeonekana. Hata nafasi za kufunga hajaonesha, hata nafasi hajapata hata nafasi. Yanga kamzuia, Nondo nyuma mwa Mnyeto kazuia. Diarra kaonesha kiwango anadaka. Lakini goli limekuja kuingia kwenye mstari, limevuka.
Shetani, mmekuja kutizama mpira wawili, tunatamani kusikia mwenzio namna ambavyo ametazama mchezo wa leo.
Wa Simba. Ndugu yangu. Mpira.
Abe. Mi mpira nimeuona, mpira wamecheza vizuri, lakini ndio hivyo matuta hayana mwenyewe.
Shetani ni analia tu.
Yaani anaumia sana, shabiki wa damu, yani anaumia sana kakaangu. Mi mwenyewe naumia hapa, sema najikaza tu, lakini nimeumia sana Yanga kufungwa.
Wewe goli ulivyoona goli goli umeliona hujaliona?
Goli nimeliona, sema tu ndio hivyo. Lakini huyu kocha mimi na hakika, yani huyu kocha hata afungwe. Maana hata hana thamani yoyote.
Naomba akirudi hata nyumbani kwake akute familia yake imekufa.
Familia yake yoyote au imeteketezwa hata na moto.
Mimi nasema hivi, aende hata kwake, aende kwao akute familia yake imekufa.
Yaani ni hatari hatari.